OSTV kwa ajili yako.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Os Tv Tanzania? Os Tv Tanzania leo tuko ndani ya Magomeni Kagera, kata ambayo imeathirika na mafuriko kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mvua ambazo zimenyesha ndani ya siku mbili tatu hapa zilizopita. Os Tv imekuwa moja kati ya taasisi ambazo zinarudisha faraja kwa jamii kwa kutoa msaada wa chochote walichonacho kidogo kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwafariji wahanga wa mafuriko. Na hapa tuko na baadhi ya wananchi wa Magomeni Kagera ambao ni wahanga wa mafuriko. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari zaidi.
Nashukuru Mungu, habari ya uzima.
Uzima unaendelea kwa wastani.
Pole na mafuriko baba.
Asante sana, shukrani.
Ni kipi ambacho kimeathirika sana kwako?
Mimi kwangu ni nyumba yangu ya nyuma yote imeanguka na sina pa kuweza kutunzia familia yangu nyingine, ingawa yangu ya mbele hai, lakini nyuma huko imekufa kabisa, nyumba hakuna.
Pole sana baba yangu. Taasisi mbalimbali ikiwepo taasisi ya Os Tv Tanzania imeamua kuchukua kidogo ulichonacho kuhakikisha kwamba inafariji baadhi ya watu au baadhi ya wahanga katika jamii. Unashauri nini kwa taasisi zingine?
Kwa taasisi zingine ziige mfano huu wa leo, kwa sababu sisi watu tumeathirika na tunachohitaji ni misaada kutoka katika taasisi mbalimbali, kuwa wengine bado hawana chakula, hawana makazi, hawana mavazi. Kwa hiyo kuna taasisi chungu mzima. Mimi kwanza nawasifuni nyinyi kwa sababu mlichonacho kidogo mmetufikia na mmeweza kutusaidia. Tunawashukuruni sana, mubarikiwe zaidi.
Amina sana baba. Asante sana. Lakini pia bado kuna serikali, mabenki na vitu vingine. Je, kwa upande wa serikali sasa unazungumza nini kwa upande wa serikali? Kwa sababu serikali ndio ambayo ilitoa viwanja na nyinyi mkajenga.
Kwa upande wa serikali kwanza waje waangalie mazingira yetu ambayo matatizo tumepata, kwa sababu kama unavyojua viwanja wametoa wao, kama mnasema mabondeni ndio wametoa wao, lakini pia vile vile tunasikia katika vyombo mbalimbali kwamba kuna kitengo maalum cha maafa, lakini kitengo hiki hakijatufikia sisi mpaka hivi leo tunavyozungumza. Hatujakiona kitengo hiko cha maafa, wala ofisi za serikali zetu za mitaa hawajatuambia lolote juu ya hilo kwamba lini labda kitengo kile cha maafa cha manispaa kinaweza kuja kikatusaidia. Bado hatujasikia chochote. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali ichukulie maanani juu ya jambo hili la uathirikaji wetu sisi, na bado mvua zinaendelea. Sasa ikiwa tutakuwa tunakwenda hivi, serikali itakuwa bado haitufanyii halali. Maanake angalau taarifa ni kitu muhimu. Sasa tulikuwa tunataka taarifa kutoka serikalini, jambo hili wanalithamini vipi na wanalionaje?
Asante. Wewe ni mzee nani?
Mimi jina langu naitwa Saidi Nalengwe, ni mkazi wa hapa Magomeni Kagera. Bahati njema mimi nimekaa hapa kabla hapajapimwa, maana viwanja hivi tumepimiwa mwaka 1983 mimi nikiwa hapa, na nishawahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa kwa muda wa miaka 10.
Asante sana. Asante sana. Huyu ni mzee Saidi Nalenge kutoka mtaa wa Magomeni Kagera. Bado tuko na watu wengine ambao pia ni sehemu ya wahanga wa hapa Magomeni Kagera, na hapa tuko na diwani wa Magomeni Kagera. Mheshimiwa, habari ya kazi?
Salama, habari ya kwako?
Nashukuru Mungu, naomba jitambulishe alafu tutaendelea. Unaitwa nani?
Anaitwa Lameck Sylvester Mlaponi, ndiye diwani wa kata ya Magomeni.
Asante mheshimiwa diwani.
Kagera ni mtaa.
Kagera ni mtaa.
Ndiyo.
Aha. Sasa mheshimiwa diwani, leo kata yako imetembelewa na Os Tv Tanzania kwa ajili ya kurudisha faraja katika jamii au wahanga ambao wamekumbwa na mafuriko. Lakini kwa taasisi nyingi sana zikiwepo za serikali pamoja na za kujitegemea. Wewe kama diwani, kipi unashauri kwa ajili ya wananchi wako?
Kwanza mimi niwashukuru nyinyi Os Tv kwa kuona, kuguswa na changamoto ambazo ndugu zetu wamepitia kwenye kata yetu, na sio kata yetu, kwenye manispaa yetu mzima. Kuja kuwafariji na kuwapa hicho mlichokuwa nacho, kwetu sisi ni faraja. Hata mngekuja tu kuwasalimia ni faraja kwamba tumejua mnalia pamoja na sisi.
Na mabenki lakini.
Aha, lakini kuna taasisi zingine, sio tu mabenki, kuna taasisi nyingi za serikali na binafsi. Basi waige mfano wenu, waangalie Os Tv ni mpya hapa Mtwara, ninaamini, lakini mnaguswa na changamoto hizi. Kwa hiyo taasisi zingine ninajua kuna maeneo mengine wanafanya, lakini waendelee kuangalia wananchi, kwa sababu miongoni mwa majukumu yao ni kuangalia changamoto za wananchi na kuwagusa sehemu wanapopata changamoto, kuwasaidia. Basi waone sasa namna kuendelea kuwasaidia, sio hapa tu mtaa wa Kagera na sio kwenye kata yangu tu, lakini kwenye maeneo mengine, na sio kwenye janga hili tu, kwenye majanga mengine, changamoto zinazotokea katika jamii. Basi taasisi zote, wananchi wote tuungane katika kuleta mabadiliko chanya.
Ndio mheshimiwa, lakini sasa bado mvua zimetangazwa kuendelea. TMA wametangaza kwamba mvua zitaendelea, lakini pia bado unaona wananchi wanachukua misaada wanarudi kwenye nyumba zile zile ambazo zimekumbwa na majanga. Sasa wewe unachukua nafasi hii kuambia nini wananchi wako au ni tahadhari gani ambayo unawapa wananchi wako?
Kama serikali ilikwisha kutoa tahadhari, wale wanaoishi maeneo ambayo yanajaa sana maji, waendelee kuwa makini, wachukue tahadhari. Unajua Uhai wao ndio kitu bora sana kuliko kitu kingine. Usalama wao ndio kitu bora kuliko mambo mengine yote. Kwa hiyo serikali inaangalia sana usalama wao, na mimi kama diwani kwenye kata yangu naendelea tu kuwasihi wananchi kwenye kata yangu kwamba waendelee kuchukua tahadhari. Maeneo ambayo wanaona ni hatarishi kuishi basi wahame, wakaangalia maeneo mazuri zaidi kwa ajili ya kuishi, na kwa ajili ya kipindi hiki cha mvua basi wajiweke mbali na maeneo hayo ambayo wanajua kwamba yanaathiriwa mara nyingi na maji.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Asante, ni za kwangu njema sana mama. Utambulika kama mama nani?
Mimi Mama Zubeda kwa jina Sofia.
Kwa jina ni Sofia.
Mama Sofia Baraka.
Mama Zubeda, pole kwa janga la mafuriko.
Nashukuru sana.
Ni kipi ambacho kwako kimeathirika zaidi mama?
Kwa kweli nyumba yangu imeathirika.
Ndio.
Lakini nashukuru kwa msaada wenu kwa kutukumbuka na pia serikali na taasisi yenu kwa kweli nashukuru kwa kutukumbuka na kwamba mnatujali, na pamoja na diwani wetu amethubutu kabisa
Ndio. Ndio. Kuonyesha kama anawapenda.
kutujali sisi na kutujali na kutupenda, na upendo wake kwa kweli tumeshauona. Tunashukuru sana.
Lakini mama, kuna taasisi zingine kama mabenki, taasisi zingine za serikali, lakini pia taasisi zingine binafsi. Labda wanaweza wakakusikia kupitia Os Tv Tanzania, unawaambia nini?
Nawaambia tu kwamba waige mfano huu wa leo wa taasisi ya nani ya TV hiyo, waige mfano huu watukumbuke na wao.
OSTV. Asante sana mama, asante sana.
Tunashukuru.
Huyu ni mama yangu kutoka hapa Magomeni Kagera, na pia niko na wananchi wengine pia ambao pia ni sehemu ya wahanga hapa Magomeni. Niko na dada hapa. Habari ya kazi?
Mzuri sasa hizi.
Kwema sana, pole na janga la mafuriko.
Sisi tunashukuru.
Kipi ambacho kwako kimeathirika zaidi au kipi kimepotea kwa sababu ya mafuriko?
Sisi katika mafuriko, magodoro, kuna magodoro fulani yameenda na maji, kuna vyombo baadhi kama maplastiki, vyombo vya ndani vimeenda na maji katika kujaa maji ndani. Ila tunashukuru kwa sababu nyumba mimi kama mimi nyumba yangu haijabomoka, ila ndo athari kama hivyo tu baadhi baada ya kujaa maji ndani vimeondoka ondoka.
Pole sana, pole sana. Na ni tahadhari gani ambayo umechukua mpaka sasa, kwa sababu mvua zitaendelea?
Tahadhari, kwa sababu mimi ninapokaa ni nyuma ya mfereji, kwa hiyo tumejaribu maana mfereji umejaa mchanga baada ya mvua kubwa hii, kwa hiyo tumefukua fukua mfereji kuweka mchanga pembeni ili kwamba ikinyesha mvua kama itatokea kama ile au itakuwa imepungua kidogo, yani siwezi kupasua maji na kutuathiri kwa haraka, angalau kidogo ile nani hivi.
Okay.
Tunashukuru kwa kuja kutukuta na msaada wenu kwa ujumla. Tunaomba tuendelee kusaidiana hivi kwa mambo haya na mambo mengine yatakayojitokeza baadaye.
Lakini kuna taasisi zingine pia nyingi tu, kwa sababu Mtwara mimi kuna taasisi nyingi, kuna mabenki, kuna taasisi za serikali za kutosha sana. Lakini bado inawezekana kwa namna moja au nyingine hawajawafikia. Ni nini ambacho unashauri?
Mimi nashauri hususan kama mfereji wetu ule pale, kwa sababu ule mfereji ule kwa sisi tuko kama sisi wananchi sisi hatuwezi, kwa sababu naona kama unahitaji gharama kubwa sana, sisi hatuwezi kama sisi kujenga. Kwa hiyo tunaomba serikali watu angalie pale, na sio kwamba leo tumeanza kupiga kelele tangu 2019, 2000, tangu 18 19 tunapiga kelele kuhusu ule mfereji, kwa sababu mkuja kutujengea mifereji midogo, yani mifereji iliyojenga na maji yanayopokea inakuwa mifereji so yani sio rafiki kwa maji yanayopita pale, mifereji yamejenga midogo, maji ni mengi kuliko uwezo wa ule mfereji.
Maji ni mengi kuliko ukubwa wa mfereji.
Kwa hiyo tunaomba serikali watuangalie maeneo yale pale, kwa sababu kama hivi imenyesha mvua ile athari tulioipata, yani kama wangekuja serikali kuangalia siku ambayo ile inanyesha mvua vile, wangejua kusema sehemu hiyo ana athari gani, lakini kwa sababu wanasikia tu kama hivi mvua ishapita na kuja hapa imeingia maji, hawajui changamoto tunazozipata sisi. Kwa hiyo serikali tuangalie.
Asante sana, asante sana. OSTV Tanzania, tunarudisha faraja kwa jamii. Na hii ni sehemu ndogo tu ya wananchi wa hapa Magomeni Kagera, lakini tuko pia na mwenyekiti wa kata hii ya Magomeni Kagera. Baba, habari ya kazi?
Nzuri kaka, habari za saizi?
Kwema kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu ni Abdalla Omari Mtindo,
Abdara Omari Mtindo.
ni mwenyekiti wa mtaa wa Kagera.
Ndio mheshimiwa mwenyekiti. Leo OSTV imetembelea mtaa wako na kurudisha faraja kwa baadhi ya wahanga wa mafuriko, lakini pia kuna taasisi nyingi sana ndani ya mtaa wa Tanzania hapa. Unazungumziaje swala hili pamoja na taasisi zingine?
Nashukuru sana kwa taasisi hii kwa kutukumbuka na kuja kutupa msaada kwa wahanga wetu, lakini pia naomba na taasisi zingine zige mfano wa taasisi hii, kwa sababu kuna taasisi ambazo mpaka leo hazijatukumbuka na hawajatutembelea.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru watutembelee, waje watoe msaada na watuone katika mahangaiko yetu ambayo sisi tumekutana nayo.
Asante sana mwenyekiti, lakini bado mvua zimetangaza kwamba zitaendelea. Mamlaka ya hali ya hewa imetangaza mvua zitaendelea kunyesha almost kwa muda wa siku 3.
Mpaka tarehe 23 nadhani. Ehe, sasa ni tahadhari gani ambazo umetoa kwa wananchi wako ili janga lisije likajirudia mara mbili ya mwanzo?
Tumeshatoa tahadhari kwa wananchi wale ambao wanaishi mabondeni, hususan kwenye kingo za ule mfereji mkubwa ambao wenyewe ndio uliotuletea athari kubwa. Wananchi wale tumewahamisha na wengine bado tunaendelea kuwaondoa kwenye ule mfereji.
Mfereji ulipasuka maji yakaja kwa wananchi, ama ni mfereji hautoshi? Mfereji ni mdogo kushinda kiasi cha maji kinachopita.
Mfereji ni mdogo sana kiasi kwamba maji yalikuwa mengi yakapinduka. Yalipopinduka kwenye ule mfereji yakazagaa kwenye makazi ya watu.
Sasa ni juhudi gani ambazo mwenyekiti unataka kuzichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfereji ule unasoviwa ili tatizo lile lisirudie tena?
Tumetembea na mheshimiwa diwani na tukafanya matembezi ya kukagua ule mto. Nafikiri yeye amechukua jitihada za kwenda kwenye baraza la madiwani, amepeleka kilio chetu.
Kwa hiyo tutegemee serikali ya jicho hii kwa jicho lake itatazama jambo hili.
Nafikiri serikali, mheshimiwa diwani alipopeleka hili, na wenyewe wanajipanga kuja kufanyia matengenezo au kuutanua ule mfereji kwa ujenzi.
Asante sana mwenyekiti wa Magomeni Kagera. Habari ya kazi mama?
Salama za saizi.
Pole kwa mafuriko.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hidaya Shoshi.
Hidaya Shoshi. Mama Hidaya ama Hidaya Shoshi, kipi ambacho kwako kimeathirika zaidi?
Mimi ni kwangu nashukuru Mwenyezi Mungu, maji yaliingia, ni vitu vitu tu vimeenda, magodoro, vyombo vyombo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nyumba haijabomoka.
Ni tahadhari gani sasa umechukua Hidaya kwa ajili ya mvua zinazoendelea?
Sijachukua tahadhari yoyote kiukweli.
Sasa huoni kama mvua ikija janga litajirudia tena?
Ni kweli, lakini tutaendelea kufanya mchakato wa kujikinga na maafa mengine yanayokuja.
Tukiachana na hapo, dada Hidaya, OSTV Tanzania imefika hapa Magomeni Kagera kama taasisi ya kujitegemea kwa ajili ya kurudisha faraja kwa wahanga wa mafuriko. Kwa kidogo tunacho tumeamua kutoa. Unazungumziaje au unashauri nini kwa taasisi zingine ambazo zitakusikia ama zitakutazama kupitia OSTV?
Nashukuru kwa kuja kutupa kidogo kilicho walichotuletea. Kwa hiyo tunakishukuru na tunashukuru waendelee na moyo huo huo. Tunashukuru na mataasisi yengine watuone watu kama sisi tunaopata maafa.
Mpenzi mtazamaji wa OSTV Tanzania, hii ni sehemu ndogo tu ya wahanga wa janga la mafuriko hapa kata ya Magomeni Kagera ambayo tumezungumza nayo, na hii ni sehemu ndogo tu ya tukio la OSTV kurudisha faraja kwa jamii. Kwa ajili ya matukio mengi na kushauri back OSTV Tanzania kwa kufollow Instagram page yetu kwa jina OSTV TZ, lakini kulike page yetu iliyoko Facebook kwa jina OSTV, lakini unaweza kupata na kutazama video zetu kupitia YouTube channel yetu kwa jina OSTV Tanzania. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi. OSTV ipo kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.